Nimesema tulia.
Wazee wangu, nimewaita katika kikao hiki ili kuzungumzia habari ya mahakama na mustakbal wa shemeji yangu hapa. Kama tujuavyo, kuhusu kaka Edward alipotea kwa muda wa miaka 3 hivi sasa, na kutoweka kwake hakuna mtu ambaye aliweza kutarajia. Kama tunavyojua, kaka Edward yeye ndo alikuwa nguzo katika familia hii. Haina haja ya kurudia kila kitu, lakini kiukweli kwa upande wangu mimi kumeniathiri kwa kiasi kikubwa sana sana, na sio mimi tu, hata shemeji yangu hapa ameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kila nikimwangalia nazidi kumuonea huruma. Kuondokewa na mwenzie kwa kipindi chote hicho si jambo jepesi.
Endu, hebu jaribu kuwa mwepesi kufikia nukta yako, maana unachokiongea hapa kila mmoja wetu anakijua. Mimi nataka kujua mahakama imesemaje, halafu tuangalie nini cha kufanya.
Hilo ni jambo la msingi, tujue huko wamefikia wapi na sisi tujue tunafanya nini hapa.
Kwa kuwa kaka Edward watu waliosafiri nao wote wamethibitika kufa, na yeye kaka Edward taarifa zake hazijathibitika mpaka hivi sasa. Kwanza kuna muda hapa wa pande zote mbili kujiridhia kisheria kabla haijaridhishwa kama je mtu huyu ni mfu.
Hivi ina maana Endu, safari zako zote za huko mahakamani ulikuwa bado unaamini kwa kaka yako ipo hai? Miaka 3 kweli unashindwa kuamini kwamba aliuawa sawa sawa na wenzake aliokuwa nao safarini? Samahani mkuu wangu kama nitakuwa nakukwaza kwa hiki ninachokiongea, lakini mimi nilishakubaliana na hali halisi muda mrefu. Kwani Tanzania ina ukubwa kiasi gani mpaka miaka yote hii mwanangu asiweze kurudi? Nimeshaamua siku nyingi kukubali kuwa nimeshampoteza, ingawa sitaweza kuona wapi alipozikiwa.
Sikutaka yafikie huku. Ona sasa, Hata mtoto anashindwa kusikiliza mazungumzo yetu.
Hebu acheni malumbano. Hebu tueleze mahakama inasemaje.
Mahakama imeshatoa cheti cha kuthibitisha kama kaka Edward ni marehemu. Kwa hiyo sisi kama wanandugu inatakiwa tumchague ni nani ambaye atakuwa msimamizi wa mirathi hii.
Hilo sio la kuliamua hapa. Edward alikuwa na familia kamili. Kama yeye hayupo, mke wake yupo, na ndiye mwenye haki ya kusimamia mali yao. Kama atahitaji msaada, basi wewe upo na sisi pia tupo. Cha msingi maisha yasonge kwa sasa, labda kama yatakuwa na mawazo tofauti.
Basi kama ni hivyo, kwa upande wangu mimi hakuna cha ziada.
La ziada lipo, kwa sababu mahakama imeshaamua. Basi mkuu wangu uko huru kuishi na yeyote yule mtakaye, wala usisikie uzito, ila tu utambue sisi ni wakwe zako, tunaomba heshima yetu iwe pale pale.
Wazazi wangu, yaani sijapanga chochote kile kwa muda huu na sitegemei kufanya chochote kwa sababu itachukua muda sana kumsahau mume wangu Edward.
Pretty, najua una uchungu sana mwanangu kwa haya unayosikia, lakini uchungu huu mwanangu si kwako wewe, hata kwetu sisi pia. Hata ukilia kwa mwaka mzima, tambua babako hataweza kurudi tena. Cha muhimu ni wewe kuyasahau na kuzidisha bidii katika masomo yako, kwa sababu hii ndo dunia. Lazima ukubaliane na changamoto za dunia mwanangu. Mimi mwenyewe nina uchungu sana nikikumbuka kaka yangu jinsi alivyopata tabu kunisomesha mpaka kufikia chuo. Ninachoshukuru mimi ni hii elimu alionipatia. Kwa hiyo na kwako wewe Prita, hakuna kitu pekee cha kukusaidia katika maisha yako kama elimu. Kila unapomkumbuka babako, jaribu kuzidisha bidii katika kukumbuka masomo yako. Hakuna kitu kingine kitakusaidia mwanangu. Naomba machozi haya kwa siku ya leo ndio ya mwisho. Usahau yote, ufanye bidii katika masomo yako, kwa sababu hayo masomo ndio yatakayokusaidia wewe, sio kitu kingine mwanangu. Naomba uniahidi kuanzia leo utaacha kulia. Sawa mwanangu? Basi twende ndani. Twende ndani.
Pamoja na mume wangu, moyo unaniuma sana mimi. Wanajikaza tu mbele za watu.
Sawa. Unajua uchungu ni lazima kwa sababu ni mwanao. Umemweka tumboni mwako kwa miezi 9 na ukamlea kwa miaka 2. Akakusumbua kila asubuhi kumwamsha awahi shule. Unadhani ni jambo la kukubali kirahisi? Halafu inapendeza mzazi kuzikwa na wanawe na sio mzazi kuzika wanawe.
Inaniuma zaidi, hata tufahamu wapi amezikwa mtoto wetu mume wangu.
Sasa sisi tukianza kulia hivyo tutawatia unyonge watoto. Jikaze hapo utoke ukaongee na mkweo. Haya yote mwachie Mwenyezi Mungu, kwani hajakosea. Katupa na katunyang'anya, kati ndio kwanza tunamhitaji mke wangu.
Endo,
Naam.
Uamuzi ndio huo umeshapita. Sasa wewe utaenda kuishi hapo kwa kaka yako mpaka lini?
Mzee, wewe mwenyewe unajua mimi juzi tu ndo nimetoka kumaliza chuo.
Yeah.
Sasa kinachonifanya niendelee kukaa pale ni kwa sababu ya kazi tu. Mimi naomba nikishapata kazi ndio niweze kuondoka pale nyumbani.
Mimi siafiki uendelee kukaa mpaka upate kazi. Labda shemeji yako apende. Maana yeye ni mwanamke na bado ni kijana. Sasa kwa sheria za Kibantu kuendelea kuwepo pale itaonekana kama uhuru tuliompa ni wa bendera. Unadhani kama atakuwa na mtu anaweza kumleta kwake wakati wewe upo? Inatakiwa awe huru. Ili mradi sote tumekubaliana kila alichokitafuta na mume wabaki nacho, basi hakuna sababu ya kumbana.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Mimi kuna sehemu nilikuwa nimeapply kazi. Nategemea kuipata kazi muda si mrefu. Naomba nikipata kazi ndo niondoke basi.
Tatizo sitaki ifike wakati akajiona kwamba tumemwekea walinzi wa kumchunga. Nataka ajisikie kuwa yuko huru. Kwa hiyo kuanzia leo hii wewe utarudi hapa nyumbani. Kama hiyo kazi utaanzia hapa hapa.
Sawa. Mimi sina tatizo mzee wangu. Nimekusikiza na nitalifanyia kazi.
Sawa.
Naomba nikuache.
Haya, asante.
Shem, mzee amenihitaji nirudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nitaondoka, nitaenda zangu nyumbani.
Kwa nini ameamua hivyo?
Kutokana na hii hali ya mabadiliko haya, ameniambia basi mimi ni bora nirudi pale nyumbani.
Maana kinachonishangaza kipindi chote tumeishi mimi na wewe hapa. Miaka mitatu yote tumeishi mimi na wewe. Sasa kwa nini leo tu afu akwambia hivyo?
Sasa utafanyaje? Unajua ukiwa bado uko chini ya wazee lazima usikilize wazee wanachokitaka. Kwa hiyo mimi sina jinsi, hata tu niende nikaanze maisha pale nyumbani.
Sawa.
Fungua basi.
Wewe utaendaje?
Mimi nitaenda kuchukua bajaji tu hapo juu.
Ah. Hebu wewe nenda na gari bwana. Kwa sababu mimi kwanza sina safari za mara kwa mara. Na kama nina safari yote ya dharura, mbona gari zingine si hapa zipo nitatumia tu. Eh? Nikihitaji kutoka na nitakupigia basi utanipeleka.
Basi sawa. Nikuache.
Haya, okay.
Kuna jambo dogo ambalo nimelifanya. Sasa naona huu ni wakati mwafaka kukueleza.
Jambo gani tena hilo mume wangu?
Nimeamua kumwambia Andrew arudi nyumbani kwa sasa.
Hivi kwa nini unapenda kufanya mambo bila kunishirikisha? Si unajua Andrew hatujamlea tena tangu akiwa na miaka 6 ameondoka hapa nyumbani.
Nadhani ulikuwa unaongelea uhuru wa mkoa wetu. Sasa sidhani kama utakuwa uhuru wakati Andrew akiwa pale.
Uhuru?
Ya, anatakiwa kuwa huru.
Mama, mbona baba mdogo Andrew ameondoka?
Ameondoka kwa sababu amemwambia aende nyumbani akakae kule kule nyumbani.
Kwa nini? Au kwa sababu baba arudi tena?
Wala sio sababu. Hata kama baba angekuwepo siku moja angetuacha sisi akaenda kuanza maisha yake. Hata wewe siku moja utaniacha mimi mama yako utaenda kuanza maisha yako na familia yako.
Mimi siwezi kuacha mama. Lazima nitakuwa naye siku zote. Mom, look, who's there?
Shem, pole. Unatakiwa upunguze mawazo.
Yaani nilisahau kabisa. Pole.
Yaani nilikuwa nishafika tayari kule nyumbani. Nafika kabla sijapaki gari naangalia hivi nakuta kuna begi yako. Nikasema nikupigie simu, nakuta simu inaita humo ndani ya begi. Ikawa sina jinsi, ni lazima nirudi tu.
Yaani hichi kichwa kina mambo mengi sana, huwezi kuamini.
Pole sana shemeji yangu.
Sawa, sio na mawazo hivyo. Haya, acha mimi niwahi.
Ah, kwani uondoke? Si ulale tu hapa hapa, kesho ndo utaondoka moja kwa moja.
Hapana, kwa sababu anajua kule leo nitaenda kulala, wacha tu niende.
Hapana bwana, wewe lala, kesho utaondoka.
Pretty, eti nilale? Nilale hapa? Do. Basi tabidi umpigie simu mzee.
Haina shida.
Eh? Shem, vipi? Mbona uko hapo hujalala mpaka sasa hivi?
Nilikuwa nimelala lakini nikakosa usingizi, kwa hiyo nikaona nisijitese, bora nije tu nikae sebuleni. Vipi wewe, mbona umeamka?
Hata mimi nilikuwa sina usingizi, sasa nikaona ngoja nije kuchukua maji ninywe.
Kama na usikie usingizi, njoo basi ukae tuongee. Andrew, ni kitu gani ambacho kinaweza kukuumiza iwapo umempoteza mwenzi wako?
Kikweli sijui.
Ni intimacy. Unajua hivi unafikiri ni kiasi gani nimeumia moyoni kwa kipindi hiki chote ambacho nimekaa nikiamini mtu wangu atakurudi. Lakini leo hii nakuja kuambiwa kwamba hawezi kurudi tena. Hivi unafikiri usingizi unaweza ukaja kweli? Nadhani wewe hujaelewa maana ya intimacy. Ni ukaribu wa mtu. Ni ukaribu wa mtu. Mazoea yale ya kuzoeana, hakuimisi harufu yake. Yaani hivi ndio vyote ambavyo mimi navimisi sana. Na yaani ukiangalia kwamba ni miaka 3 sasa tangu ameondoka, afu nategemea atarudi. Na leo naambiwa hawezi kurudi tena. Nimeumia sana.
Shem, tusifikie huko. Nenda ukalale.
Vipi, kumbe ulitoka?
Hey, nimetoka tangu alfajiri. Vipi wewe za asubuhi?
Yaani mimi ndo sasa hivi naamka na kurupuka, naangalia huko ndani haupo, na kuangalia huko haupo. Nimeingia jikoni nimekuta hamna kitu chochote.
Mimi nimetoka tangu alfajiri. Nimempeleka Pretty school, nimetoka hapo nikaingia supermarket, nimefanya shopping. Ndio narudi sasa hivi kwa sababu mimi mwenyewe alfajiri nilipoamka tu niliangalia jikoni nikakuta hamna kitu.
Yaani nashukuru sana umenisaidia. Maana nilikuwa na kazi tena nyingine ya kutoka hapa niende tena supermarket nikanunue vitu.
Au usijali. Usijali.
Asante.
Basi kama na wewe utakuwa sasa hivi unaweza kujiandaa, jiandae nikupeleke kabisa kazini.
Okay, basi ngoja nijiandae mara moja ili tuende. Nashukuru kunifikisha salama.
Kama utakuwa na safari zako za mchana, niambie tu nikuachie gari, mimi nitachukua bodaboda.
Hapana.
Mchana na safari gani wakati nishafika ofisini? Mchana kutwa ni muda wa kazi, siwezi kutoka kwenda kokote. Ila ikifika jioni muda wa kutoka nitakupigia simu unifuate.
Sawa shemu wangu, hamna tabu.
Okay.
Kazi njema.
Haya, na wewe pia.
Helen, na sisi sasa hivi mahakama imeshakuachia huru. Sasa lini utatambulisha shemeji yetu mpya? Najua tayari unaye.
Nani kakwambia habari hizo?
Helen, jiji lina siri. Yaani wewe hujamaliza tu ngazi za mahakama, sisi taarifa tunazo. Najua sasa hivi tutaanza kukutana kwenye kumbi za starehe, ila usiache kututambulisha shemeji yetu mapema, maana si unajua tena yale mambo yetu.
Hivi Tylon, unafikiri mimi naweza kumsahau mume wangu haraka kiasi hicho nikachukue mwanaume mwingine? Mimi siwezi, mimi siko kama uliowategemea. Yaani siwezi hata siku moja. Nilimpenda mume wangu na nitaendelea kumpenda.
Hivi utaendelea kumsubiri mume wako mpaka mkutane mbinguni kwa Mungu mwambie kwamba nilikuwa nakutunzia mali yako, eh? Ellen, kumbuka kwamba umri haurudi nyuma na kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo uhai wako wa kuishi unapopungua. Umenielewa? Na pia kumbuka kwamba kukaa kumwaza mtu, kumsubiri mtu hakuwezi kumrudisha. Eh? Aliyekufa amekufa. Ponda la na tuache maisha mengine yaendelee. Upo mama?
Hivi Tylon, hauna kazi nyingine ya kufanya? Umekosa kazi ya kufanya? Yaani kila ukikaa unafuatilia mambo yangu, unafuatilia maisha yangu. Maisha yangu niachie mimi mwenyewe, najua jinsi gani ya kuyahendo. Fanya mambo yako, fuatilia maisha yako. Umenisikia? Hebu niache mimi nifanye kazi.
Wewe ndio Andrew?
Ndio mimi mzee wangu.
Aha. Na vyeti vyako halisi viko wapi?
Ni hivi hapa.
Oh. Inaonekana hujawahi kufanya kazi kabisa, eh?
Sijawahi kufanya kazi sehemu yoyote mzee.
Na kwa nini unadhani kwamba wewe ndio chaguo sahihi katika kampuni yetu kama tukikupa nafasi hii?
Labda niseme kitu kimoja. Kazi niliyoiomba ndio kazi niliyoisomea. Na naamini ofisi kama ofisi haiwezi kunipa kazi pasipo kupewa maelekezo nini cha kukifanya. Na kwa upande wangu mimi najiamini kama naweza.
Na ungependa tukulipe kiasi gani kama mshahara wako wa kuanzia?
Ningependa kulipwa mshahara kutokana na kazi yangu nitakayoifanya, ukizingatia hali halisi ya maisha. Ingawa naamini ofisi kama ofisi, kwa kazi niliyoomba tayari kima cha mshahara walishakipanga.
Sawa. Basi nikupe hongera.
Asante mzee wangu.
Kazi umepata.
Nashukuru sana mzee wangu.
Sasa kwa hiyo unatakiwa kuanza kazi mara moja siku ya Jumatatu.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Na hapo ndipo maisha ya mwanamume yanapoanza. Na ili uwe kamili unatakiwa kuhama mapema sana. Kwani hata hapa nyumbani ukija kwa sasa, naona utakuwa unalemaa kukabiliana na changamoto.
Ni sawa mzee wangu. Ila kuna jambo moja nimelifikiria. Nikaona nije kwako kwanza kwa ajili ya ushauri, kama nitakuwa nimekosea au la.
Ongea, kama litakuwa la makosa nitakueleza, na kama litakuwa la maana nitakueleza pia.
Sawa. Sasa baba, mimi kuna msichana niko naye muda mrefu sana, na kwa bahati nzuri tumesoma wote chuo, ila yeye aliwahi kupata kazi. Sasa baada ya kupata kazi ana maisha yake.
Mimi nilikuwa nafikiria niwe naye huyu mwanamke baba.
Kwa hiyo sasa mnataka muishi pamoja?
Ndio.
Andrew, kupata kazi ni hatua muhimu sana katika maisha ya kijana. Ila unatakiwa upewe muda wa kujiandaa. Mimi siafiki uondoke haraka haraka. Unatakiwa ukae kwanza ujipange ili uweze hata ukiondoka, uondoke ukiwa kamili.
Lakini huo ulikuwa mpango wangu wa muda mrefu sana. Sasa nahisi wakati wangu umefika wa ile mikakati kuitekeleza.
Sikiliza Andrew, mipango yako na malengo yako yatabakia kuwa pale pale. Hebu jipe kwanza hata miezi miwili mitatu ya kuweza kujipanga. Kwanza hujajua hata mazingira ya kule kazini yakoje.
Sawa. Hilo unalosema ni kweli, ukilifikiria. Siku ya leo sitakuwepo hapa nyumbani. Kuna mtu naenda kumsurprise habari hizi njema. Surprise!
Andrew, mbona umekuja bila kunipa taarifa? Ha?
Na bonge moja ya surprise. Na habari njema nimekuletea. Usiku wa leo nahitaji tuwe wote ili tufurahikie maisha.
Yaani siku leo nataka niwe peke yangu, please naomba uende Andrew.
Kwa nini?
Kwa nini tena?
Ah, baby, huyu ni classmate wetu, alikuja mara moja kutupitia.
Sasa hafahamu kama uko busy leo.
Mimi?
Okay.
Naomba uende.
Steve, habari ya kazi?
Salama.
Wazee wapo huko?
Wazee wametototototoka. Umekukukuja na mguu mbabaya. Na inavyoonekana hawatotototoludi. Na funguo hawajaacha. Wameenda lusini kiba. Ndo hivyo.
Oh.
Poa.
Vipi? Mbona umerudi ghafla?
Nilimfuata sikumkuta. Kwa hiyo nimeamua kurudi.
Mbona unaonekana hauna furaha? Hebu nieleze, kuna nini kimetokea huko? Ulimfuata msichana eh? Si ndio? Umekuta mazingira sio mazuri. Na huyo ndio ulipanga kama ukipata kazi uanze naye maisha.
Wewe acha.
Sikia. Mshukuru sana Mungu. Amekuonesha mapema. Sasa hebu fikiria kama angekuonesha kipindi ambacho unaishi naye. Huoni kama ingekuwa ni tatizo na angeweza kukusumbua? Naomba Naomba unisindikize chumbani.
Print, najua una uchungu mkubwa sana kumkumbuka babako, lakini kila wakati nakusisitiza uzidishe bidii katika masomo yako. Unalikumbuka hilo?
Najua hilo toka nipo darasa la pili baba alisisitiza kuwa elimu ndio zawadi kubwa kuliko kitu chochote kile.
Ehe, ni sawa. Ni vizuri sana basi ukaendelea kusikiliza maneno makubwa, kwa sababu nikwambie kitu mwanangu, mimi nahitaji uwe miongoni mwa watoto bora wa mfano wa kuigwa. Sawa? Kwa hiyo kila unapomkumbuka babako, kama nilivyokuambia, uendelee kuzidisha bidii katika masomo yako, kwa sababu utaposoma ndio msingi wa maisha yako. Sawa mwanangu?
Najua hilo na siwezi kuahidi zaidi kwa mdogo. Ila
Ila nini tena mwanangu? Niambie, una kitu gani?
ningependa sana kwenda kusoma boarding kwa sababu nikikaa nyumbani sipendi kumwona mama akiwa na huzuni.
Mimi siafiki hilo. Huoni kama utakuwa unamwacha mpweke mamako?
Mi naona itakuwa vizuri kwa sababu nitakuwa nimemwacha huru mama na nitakuwa nawaza tu masomo na matatizo yote hata nyumbani yataondoka.
Sawa. Ni hivi, kwa upande wangu mimi sijaafiki, lakini wacha mimi nitazungumza na mamako, sawa? Wewe nenda shule. Bye, eh? Ah, nenda shule.
Surprise!
Surprise!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Helen.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. How old are you now?
Happy birthday, Helen. Make a wish.
Kwa kweli napenda kuwashukuru sana kwa hiki ambacho mmeniandalia, na pia napenda kumshukuru Andrew kwa kutoa wazo kama hili la kuniandalia kitu kama hiki. Na nashukuru familia, namshukuru baba, namshukuru mama pamoja na Pret kwa sababu ya kuniandalia hii siku yangu ya kuzaliwa. Kwa kweli nilikuwa nimeshasahau siku yangu ya kuzaliwa tangu alivyotoweka mume wangu, basi hata tarehe yangu nimeisahau. Kwa hiyo asanteni sana. Na kilichobaki sasa hivi ni tunywe, tusherekee. Natumai tutaendelea kuishi kwa furaha katika familia pamoja. Sasa hivi tunywe kwa furaha.
Asante mama. Wow, cheers. Happy birthday. Mungu akubariki mwanangu, ishi miaka mingi mingi uzeeke ufikie umri wangu. Amina mama.
Asante baba, asante mama. Kiukweli siku ya leo ilikuwa ni siku ya furaha sana.
Nashukuru na mimi pia kwa kweli Andrew umeandaa kitu kizuri sana. Hili ndio jambo la muhimu, sio kila siku kung'ang'ania mambo yale yale tu. Kwa kweli tumefurahi pamoja. Mimi nasema kila la heri.
Kwa kweli hata mimi nawashukuru sana wazee wangu kwa sababu hivi mlichokifanya ni kama mmenifariji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipa furaha. Kwa kweli leo nimefurahi sana.
Cha msingi ni wewe kufurahi, ila sisi hapa tunaenda kumaliza jioni yetu sehemu nyingine kwenye michezo.
Babu na mimi nataka kwenda.
Mwambie mama yako tu.
Mwache tu aende, nenda, lakini kesho ama shule basi ukitoka huko na babu utapitia tu nyumbani kwa babu utalala huko. Sawa? Haya, kwa elini.
Mbaki salama.
Haya. Niambie shemu wangu.
Poa.
Shemu wangu ukwe. Bila shaka siku ya leo umefurahi sana.
Kwa Kwa kweli leo nimefurahi sana. Yaani nimefurahi mpaka furaha imepitiliza. Yaani nimevuka kiwango cha kufurahi.
Je, furaha yako inatosha kwa siku ya leo au ungependa kufurahi zaidi?
Kwa kweli ningependa nifurahi zaidi hapa kama ingewezekana, lakini
Kwa hiyo unahitaji kutoka?
ya nataka.
Basi nenda kajiandae kwa ajili ya mtoko.
Kweli. Kwa kweli leo nimefurahi sana. Yaani kipindi kirefu sana sijanywa hata wine.
Hata mimi nakuona kama umefurahi. Safi sana. Napenda kukuona ukiwa unafurahi. Unajua, nikwambie kitu kimoja Shem. Kila siku ukiwa unakaa unakumbuka kitu kimoja, unakuwa husongwi mbele. Sasa maisha bado yapo. Unatakiwa ufurahie maisha yako. Ukiwa unakumbuka kila siku huwezi kusonga mbele.
Yaani hiyo kauli imeshanichosha. Maana kila mtu ananiambia hivyo hivyo, sahau yaliyopita, endelea na maisha mengine. Sijui sahau nini, endelea na hivi. Yaani kila mtu ananiambia tu maneno ya kunionea huruma. Hivi hamna habari zingine za kuongea zaidi ya hizo? Kila siku tukae tunakumbushana tu habari za misiba.
Basi naomba unisamehe. Sikujua kama ningeweza kukuboa. Naomba unisamehe kwa hilo. Nilikuwa naongea na Prit. Amenielezea kuwa anahitaji kwenda kusoma boarding.
Hata na hiyo pia sitaki kuisikia. Unajua nikwambie kitu? Hapa tulipokaa nataka kusikia habari za watu wawili. Mimi na wewe tu. Sitaki kusikia habari ya mtu mwingine yoyote. Kwa kama utaongea habari basi ongea kuhusu habari yangu, ongea kuhusu habari yako. Basi.
Kumbe kila ninachoongea bado nakuboa. Umependeza.
Asante.
Angalia utaanguka wewe.
Unajua nikwambie kitu? Kwa siku ya leo, yani nimefurahi sana. Yaani leo umenifurahisha kwa kweli. Mpaka naanza kabisa kuona lile pengo la nani Edward. Umeona? Yaani naona linatoka kabisa. Kwa hiyo, yani naona niko katika mikono salama na nitakuwa salama kwako.
Usijali, mimi niko kwa ajili yako.
Okay. Just take me home.
Oh, sorry. We are so funny. We are home.
Twende chumbani.
Mama, bado umelala tu?
Nimeshaamka. Umerudi?
Unataka kusema nini? Unataka kutuambia nini kwa aibu uliyotupa? Hivi unataka watu wasemeje? Unataka tuonekane sisi ni ukosefu na maadili?
Mimi hata sijui niseme nini baba, unaweza kunielewa. Ndio maana nikakwambiaje, Nipe nafasi basi nizungumze kuliko kukaa hivyo unanikalikia tu babangu.
Hivyo nataka kutuambia nini wewe? Unataka kusema kwamba ni shetani tu aliwapitia, sio? Sasa watu wote wamesoma hali halisi jinsi ilivyo.
Mama, mimi sina maana ya kutaka kujitetea.
Ila
Manangu mimi nikwambieni nigeni nafasi nizungumze ili muweze kuelewa nini kilichotokea. Hey, mama.
Sikia, kwa sasa sitaki kusikia upuzi wa aina yoyote ile. Na kuanzia sasa nahitaji kusikia umehama huko kwa kaka yako. Vinginevyo hapa kwangu usikanyage, utaishia hapo nje kama ulivyoishia.
sawa sawa.
Shetani mkubwa wewe.
Umefanyia kuitia aibu hii familia, si ndio? Unataka kututia aibu wewe, si ndio?
Pretty mwanangu, unatakiwa usiwe na chuki na mimi mwana babako mdogo, bali unatakiwa utuelewe na unavyofikiria sivyo ilivyo. Umenisikia? Sikia mwanangu, hichi kilichotokea si kwa sababu tu babako hayupo, bali ni hali halisi ambayo ipo kwa sasa. Kwa hiyo unatakiwa utuelewe, wala usiwe na chuki na sisi. Umesikia? Na babako kwa sasa hivi hawezi kurudi tena mwanangu. Kwa hiyo na mimi mama yako nahitaji kuishi kwa furaha. Sawa?
Na huku pia hayuko.
Sasa atakuwa ameenda wapi mtoto?
Hata sijui ameenda wapi na huwa hana kawaida ya kutoka nje ya nyumbani. Tufanyeje sasa?
Yaani hata sijui tufanyeje.
Hem, tumwangalie mitaani huko.
Nadhani mnamtafuta Priti, lakini ni muda mrefu sana toka alivyotoka, na jinsi alivyotoka inaonyesha dhahiri kabisa kuna kitu ambacho alitumwa akawa hajapenda.
Muda mrefu.
Ya, ni muda mrefu, na hata hivyo nilikuwa nahisi tayari kasharudi ndani.
Sasa tutafanyaje?
Mimi naona kitu kimoja. Tumsubirie mpaka usiku. Kama hajarudi twende tukaripoti polisi.
Sidhani kama anaweza asirudi. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba kesho ni shule, anaanzaje kuacha kuja? Sikiliza, hebu nenda kazunguke kote huko muangalie, uhakikishe unamrudisha hapa.
Sawa.
Angalia mitaa miwili mitatu hapo.
Okay.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo. Hivi mama Preti amefika hapa?
Pete hajafika. Kwani hayupo nyumbani?
Yaani ametoka muda mrefu kweli, afu hata sijui ameenda wapi.
Kweli? Na bora afadhali umekuja. Na jambo nataka kuongea na wewe kidogo. Hebu twende tukaketi tuongee kidogo.
Yaani mama, kwa sasa hivi yani siwezi kabisa kukaa chini kuongea. Wacha niende kuendelea kumtafuta huyu mtoto kwa sababu sijui hata alipoenda.
Nakuomba mwanangu.
Mama, nitakuja tutaongea. Sijali. Endo. Vipi, mtoto hajarudi?
Nahisi atakuwa hajarudi. Tungesikia mlango unafunguliwa.
Hajarudi. Sijui atakuwa ameenda wapi mtoto.
Helen, mimi naona tumtafute huyu mtoto. Na tuachane na hizi habari tunaendelea nazo. Kwa sababu haiwezekani mtoto anaondoka kwa sababu yetu sisi.
Kama kumtafuta tutamtafuta tu kama wajibu. Lakini mimi siwezi kuzuia hisia zangu tu kwa sababu ya mtoto. Siwezi kabisa.
Sasa unafikiri tutaambia nini wazee?
Sikiza nikwambie kitu Andrew. Hao wazee kuambiwa wataambiwa tu. Na itafikia muda watazoea, kwa sababu hichi ninachokifanya na wewe ningefanya na mwanaume mwingine yoyote yule. Lakini mimi mwenyewe nikaamua kukuchagua wewe kwa sababu kwanza nakujua tabia zako na pili nakujua vizuri sana. Umenielewa? Najua kabisa unaweza ukaitunza vyema familia ya kakako, na ndio maana nikaamua kuwa na wewe. Kwa hiyo hawa wazee itafikia muda wataelewa tu, na ni lazima watuelewe.
Darasani hayupo na hajaonekana kabisa katika mazingira ya hapa shuleni. Kwani kuna kitu gani kimetokea? Maana watoto wa umri wake bwana, kikitokea kitu chochote nyumbani huwa ni rahisi sana kutoroka.
Yaani mwalimu, hamna chochote ambacho kimetokea. Ameondoka tu nyumbani bila kuaga. Sasa hatujui nini ambacho kimempata.
Basi kama ni hivyo, ipo haja kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola. Maana dunia leo imebadilika bwana. Sasa hivi kila mtu anazuka tu na mambo yake. Isije katokea kama amepata mabalaa alafu mkarudi mkaanza kujilaumu baadaye.
Sawa mwalimu. Tumesikiza ushauri wako, tutafanyia kazi.
Kweli mwalimu.
Karibuni sana.
Wewe vipi? Mbona umenisimamia hapo kama narasa? Eh? Vipi mtoto mzuri, unasemaje?
Nina njaa,
Njaa? Kwani wewe hujui hapa kama chakula tunauza? Ah, hebu leta hela nikuuzie.
sina hela,
Huna hela asubuhi asubuhi yote hii unatoka wapi?
nimepotezana na mama njiani.
Hebu njoo hapa. Hebu kaa hapo mtoto mzuri. Hivi wewe unafikiri mama yako akirudi hapo akikukuta wewe haupo itakuwaje? Siku hizi dunia imeharibika mtoto mzuri, umesikia? Watoto wanapotea, watoto wanaibiwa, watoto wanachunwa ngozi. Umeelewa mtoto mzuri? Ukipewa maelekezo lazima uyazingatie. Umesikia mama? Aya, we kunywa chai, ukimaliza kunywa chai unarudi hapo hapo mama alipokuacha. Umenielewa eh? Utasubiri mpaka mama atakapokuja, sawa? Aya.
Helen. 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 Hivi Helen, tangu lini mimi na wewe tukawa maadui mpaka kuacha kuniambia siri zako? Hmm? Helen, hebu niambie, ni mwanaume gani mwenye bahati ya kukupata kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 3?
Tela, sihitaji bugza yoyote kwa siku ya leo. Kwanza nina mawazo, kichwa changu kimechanganyikiwa, mtoto wangu amepotea. Kwa hiyo sihitaji chochote wala sitaki unichimbe kabisa kwa siku ya leo. Sitaki.
Helen, hebu acha masiala. Amepotea? Kapoteje poteaje yule mtu mkubwa anaanzaje kupotea? Eh?
Tyler, unaweza kuniacha kwa leo?
Humu mna kila kitu cha marehemu mumeo. Kuna hati za nyumba, magari na umiliki wa kampuni ambao kwa sasa utakuwa chini yako.
Endo, chukua zikague zione kama ziko sawa sawa.
No. Mimi ndo nikague. Wewe ndo unatakiwa ukague kwa sababu wewe ndo unajua kila kitu cha mumeo.
Lakini kwa sasa hivi unatakiwa ujue kila kitu.
Labda tu nikukamatie, lakini mimi siwezi kujua kitu kwa sasa hivi.
Kwa sasa kila kitu kiko chini yako. Lakini kama utapenda kuongeza jina la mwingine wakati ambao mwanao bado anaendelea kukua, ni uamuzi wako.
Ya, nilikuwa nahitaji kumuongeza Andrew awe ni mmoja kati ya walezi wa Prit.
Hakika mamlaka ya maamuzi iko kwako. Vyovyote utakavyotaka ndivyo itakavyokuwa.
Na pia nilikuwa naomba kama inawezekana nikaitiwa bodi nzima ya kampuni ili kuweza kutambulishwa mwenyekiti na kuweza kumtambulisha mtu ambaye ameingia kwenye kampuni.
Okay. As you wish, ndivyo nitakavyofanya.
Sasa Shem, Tunafanyaje sasa kuhusu mtoto?
Kwanza nishakukataza kuniita Shemu. Hebu naomba uniite jina langu. Naitwa Helen.
Sawa, samani. Tunafanyaje kuhusu mtoto?
Mimi nadhani yeye mwenyewe ana akili timamu na anajua anachokifanya. Eh? Lakini akili yangu inaniambia kabisa kwamba huko aliko atakuwa yuko salama tu.
Sawa, lakini sisi kama wazazi tunatakiwa tujue lazima mtoto yuko wapi, na tuhakikishe anarudi hapa nyumbani, na tuhakikishe pia huko aliko hadhuriki. Hebu angalia. Pretty sehemu pekee anayoipenda ni shule. Leo hii hata shule hayuko.
Ni sahihi unavyoongea. Basi haina shida, tutaendelea kumtafuta, lakini tukimpata lazima tumwekee mikakati ya kumwadabisha.
He he he. We Printi, unafanya nini hapo? Nimemsikia mama yako anasema kwamba umetoroka nyumbani. Sasa mimi nampigia simu mama yako.
Usimpigie mama. Please, usimpigie mama.
Okay. Unaweza kuniambia ni kwa nini uko hapa? Na unaweza kuniambia kwamba ni sababu gani iliyokufanya utoroke nyumbani? Hmm?
Pretty, kwa nini umeamua kuondoka nyumbani? Na kwa nini umeamua kuzunguka zunguka tu kama vile huna sehemu ya kuishi? Eh? Asante sana Telon kwa kuamua kunipigia simu badala ya mama yake.
Ya, sikuwa na jinsi zaidi ya kufanya hivyo. Mamake aliniambia kwamba Tylon katoroka nyumbani. Na nikajua tu kuna sababu. Na kwa bahati nzuri nimemweleza, amenidokeza kidogo.
Amekueleza kitu gani?
Amenieleza tu kwamba alichelewa kurudi nyumbani, hivyo akaogopa kuadhibiwa, akaona ni vyema tu alandilande mitaani.
Basi mimi nashukuru kwa msaada wako. Acha nielekee naye nyumbani.
Okay.
Babu, niache hapa hapa.
Ah, no, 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 no. Get up. Let's go home. Pretty, unajua kwamba umefanya kosa kuondoka nyumbani. Sasa hutakiwi kumchukia mama yako kwa lolote lile, kwa sababu ukimchukia utakuwa unampa wakati mgumu, kwani anakupenda sana.
Sasa kwa nini unafanya hivyo na baba mdogo? Au kwa sababu baba hayupo?
Sawa, wamefanya kosa, lakini kosa lao sio sababu ya wewe kukimbia nyumbani.
Mimi sitaki kuishi nao kama atakuwa na hala chumba kimoja. Au wewe unaona sawa babu?
Nimeshakwambia sio sawa, ila wewe unatakiwa kusoma ili ukue, uwe na maisha yako. Mama yako ana maisha yake kwa sasa na ana haki ya kuamua anachokitaka kwa sasa, kwa sababu baba hayuko tena. Na hii ndo kawaida ya ulimwengu. Watu wote tunatakiwa kuondoka ili kutoa nafasi kwa watu wengine kuendelea na maisha. Sasa hutakiwi kuchukia kwa sababu yoyote ile iwapo mtu ameshafariki.
Sawa, nilifanya kosa kuondoka nyumbani, lakini mimi sitaki kuishi kule, nataka kuishi na wewe hapa.
Popote unapotaka kuishi ni nyumbani kwako. Chagua utakako. Kama hapa unahisi ni sehemu salama zaidi, karibu sana.
Unadhani nikiishi hapa ukienda kumweleza mama, unadhani ataridhika?
Bila shaka, kwani hapa ni kwako. Na sio mara ya kwanza wewe kuwepo hapa.
Helen, umefanya maamuzi ya wewe kama wewe, lakini mwisho wa siku Pretty anakuwa mkubwa na hii mali itakuja kuwa ya kwake. Huoni haya maamuzi uliyochukua itakuja kuleta madhara huko mbele?
Jamani. Pretty, nataka ujue kwamba hakuna mtu anayekuchukia kama unavyodhania mjukuu wangu. Au unaona kuna mtu anakuchukia? Na unajua sisi sote tunakupenda sana.
Ila ninachotaka kukiona na kukisikia kutoka kwako, unasoma kwa bidii sana, sawa?
Ndiyo.
Kwani miaka kadhaa ijayo utakuwa mtu mzima na utatakiwa kuwa na maisha yako, na maisha huwezi kuyapata nje ya elimu, si unajua? Aha. Kwani huko ulikokimbilia hakuna maana yoyote ile zaidi ya kuharibikiwa, mjukuu wangu. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa babu. Siwezi tena kukimbia nyumbani na nataka kuishi na wewe mpaka nitakapomaliza kusoma.